Mimi mpaka leo ukiniambia forodha sijui maana yake ni nini. Forodha. Alafu ukienda kule Dar es Salaam naambia kule forodhani, nikajua labda ni jengo fulani hivi. Lakini nyie mkiambiwa forodha mnajua maana yake, sio? Sasa kwa corporate communication kuwa na maana ni kwamba ukizungumza wewe neno forodha, mimi mlipa kodi pia nijue forodha ni nini. Kwa hiyo kuna vitu mnaweza mkadhani nyie ni vinaeleweka, ni rahisi kwa sababu mnavijua, mmekuwa trained kwenye kodi. Lakini kwa sisi tunaolipa kodi, sisi wengine ambao tunafanya biashara zetu peti, hatujui maana yake. Hii inawataka nyie kwamba mshare vocabulary zenu ambazo zinatumika katika shughuli zenu na wadau wenu ili kuweza kupata maana ambayo ni synchronized. Kuna theory za aina mbalimbali. Kuna theory za mass communication, communicating to the masses. Kuna theories ambazo zina govern relationships kati ya mtu na mtu, kati ya taasisi na taasisi, taasisi na watu na kadhalika. Katika kuwasiliana tunafahamu media inatumika kwa kiasi kikubwa, sio? Kwa sababu sisi inawezekana tukawa Morogoro hapa, lakini tunataka ujumbe wetu uwafikie watu walioko Musoma, Bukoba na kwingineko, ikawa rahisi zaidi kwa kutumia media kuliko namna nyingine. Kwa hivyo kwenye theory za mass communication kuna theory moja muhimu sana ambayo ningependa muifahamu, inaitwa agenda setting theory, kwamba mass media ina uwezo wa kuinfluence kile ambacho media itakuwa ina discuss au inazungumza na kujadili na kutafakari kwa wakati fulani. Sasa kwa nini nataka nyie mjue agenda setting theory kwenye mawasiliano? Kwamba nyie kama mamlaka ya mapato mnaweza mkaseti agenda na taifa zima hili likawa linazungumza kodi, kodi, kodi. Uongo? Yes. Mnaweza mkaseti agenda ya taifa kwa muda wa siku mbili tatu, watu wakawa wanazungumza kodi, kodi, kodi. Sasa how you do it inategemea jinsi gani mnavyo package mawasiliano yenu kwenda kwenye media na kuengage media kwa kiasi gani ili waweze kuifanya hii ikawa agenda. Unaweza ukashangaa siku unaamka, siku mmekusanya trilioni 100 itatokea au sijui 70. Kila gazeti utakalofungua anazungumzia trilioni 70. Kila redio unayofungua anazungumzia trilioni 70. Mmeseti agenda. Sio jamani? So it's very important kujua kama watu wanaweza kuseti agenda, kwa nini mamlaka ya mapato wasiseti agenda? Na wenye uwezo kufanya kuseti agenda ni nyie, maana nimeambiwa nyie ndio waelimishaji. Nyie ndio wapeleka habari huko. Kwa hiyo kwa kupitia nyie bado TRA inaweza ikaseti agenda na taifa zima likawa lina discuss kuhusu kodi. Nadhani nimeshaelezea application ya agenda setting theory to corporate communication kwamba inaweza ika influence media kwa provide news items for the public. Nyie mka provide news items for the public na media ikatumia hiyo ikaseti agenda. Lakini ika develop mutual beneficial and long term relationship na media gatekeepers. Tunapozungumza media gatekeepers ni wale wahariri ambao mwishowe wanachuja sasa kipi kiende kwa walaji na kipi kibaki. Unajua hawa reporters wakitoka huko wanakusanya kila bit wanaoijua wao. Ikifika kwenye meza ya mhariri pale ndio kuna chujio. Kipi kiende, kipi kitoke, kipi kisitoke na kwa nini. Kwa hiyo kwa kuapply theory hii mnaweza mkawa influence hata wale gatekeepers wakatoa haya masuala yetu yakaenda kuset agenda. Tunapofanya mawasiliano lazima tuweze kugeji ni kitu gani kinakidhi mahitaji ya watu wengi. Lakini kitu kingine ambacho cha msingi nataka nizungumze hapa ni news and corporate reputation. Kwamba coverage yetu sisi, coverage ya mamlaka ya mapato inayokuwa kwenye media inaweza ika influence reputation yetu, sio? Jinsi ambavyo umekuwa reported kwenye media unaweza ukawa na either positive impact or negative impact. Tunakubaliana kwamba ukiripoti vitu vingi vizuri kwenye vichwa vya watu unaijenga mamlaka ambayo ni nzuri. Ukiripoti vitu vingi ambavyo ni negative kwenye vichwa vya watu unajenga mamlaka ambayo ni mbaya. Sawa? Sasa lazima tujitahidi kwamba kinachokwenda kwenye media kiwe ni kitu ambacho ni positive. Sasa mwisho wa siku tutakaosoma tutabaki na hicho ambacho kimeandikwa. Tunapozidi kuficha kwenye media negatively, ndivyo hivyo hivyo watu watakavyotuchukulia kama watu ambao ni Negative. Sasa tunaweza tukajenga reputation yetu kwa kuhakikisha kwamba media ina ripoti vitu vyetu positive. Na hapa labda niwakumbushe tu kwamba unajua with news hakuna news ambayo ni ndogo. Sawa? Kuna watu wanasema lakini tukio lenyewe dogo tu, ngoja tuache. No, invite the media or let the media know. Hakuna kitu kidogo. Wale waliofanya kazi kwenye newsroom wanajua. Kwa we should always make sure kwamba tunahakikisha tunakuwa covered na media in a positive way kwa kuwasaidia kuwapa leads za story ambazo zitakuwa positive kwetu. The higher the level of media favorability to an organization, the better the reputation. Kwa tuhakikishe tunapata hiyo chance ya kuwa kutizamwa kama watu ambao ni reputable. Kwa hiyo kama taasisi tujitahidi kurelease taarifa timely, stories zetu timely kwa vyombo ambavyo tunadhani vitatusaidia kuwafikia Watanzania walio wengi. Kama taasisi ni chanzo cha habari, na hili nimelieleza wakati nasema kuhusu agenda setting theory kwamba tujitahidi kupeleka taarifa ambazo zitakwenda kuinfluence media na kutuweka sisi katika ajenda kwa wakati huo. Leo mmeibuka na kitu hiki, kesho mtaibuka baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili, mwezi. Kwa hiyo unakuta taasisi iko kwenye media all the time, na kama haya mambo yote ni mambo ambayo ni positive, basi sifa yetu itakuwa nzuri. Lingine ambalo nilifikiria ni muhimu niliseme ni kuhusu uhusiano wetu na waandishi wa habari. Kuna ofisi au taasisi ukienda, akionekana mwandishi wa habari watu wanahama ofisini kwao. Uongo? Secretary anakuja anasema kuna mwandishi wa habari yuko hapo. Kama kuna mlango wa nyuma, jamaa anatokea mlango wa nyuma anaondoka. Uongo? Au amwambie niko busy. Zipo taasisi za namna hiyo. Lakini kiuhalisia waandishi wa habari si watu wabaya, au vyombo vya habari si kitu kibaya. Ni watu ambao wanatusaidia kufadha malengo yetu, kufikia malengo yetu. Ni watu ambao wanatuunganisha na wadau wetu. Ni watu ambao wanatusaidia kupeleka taarifa kwa wadau wetu. Kwa hiyo sisi tunawaangalia waandishi wa habari kama watu ambao wanakuja kutuchimba chimba, kutuchokonoa, si ndio? Sio wakati wote wanatuchokonoa. Na kama ukiwa wazi kwao hawatachokonoa, watachukua kile unachowapa. Wanachokonoa kwa sababu haulilizi, kuna vitu unavificha ficha. Ukifanya hivyo watachokonoa. Lakini kama ni mtu ambaye unawashirikisha, unawapa nafasi ya kujua kinachoendelea kwenye taasisi, hataweza kuchokonoa. Kwa hivyo taasisi wanatakiwa wa realize kwamba waandishi wa habari wana ajenda zao. Kwa hiyo wanaweza waka frame story kwa namna ambayo wanaiona wao inafaa kulingana na mlengo wao au malengo yao. Hilo pia lazima tulijue. Hilo ni muhimu sana kulijua, lakini tusiwakimbie. Wakati tunasisitiza kutowakimbia, lakini na sisi tujue kwamba tuna ajenda ya kwetu ambayo tunataka public ijue. Ni namna gani tunaipackage hiyo ajenda yetu ili iende kwenye chombo cha habari na wao waitoe kama ilivyo. Sawa? Kwa hiyo tuangalie namna ya kuweza kushirikiana nao, lakini kwa namna ambayo ni much more positive. Sasa tujitahidi mara zote vyombo vya habari vipate taarifa kutoka kwetu sisi kama trusted sources. Kibaya ni kile amekuja kwako ukamwambia niko busy sana, au katoka mlango wa nyuma, yeye akaamua kutumia mbinu zake mwenyewe, akamhoji messenger pale ofisini kwenu, akamhoji na driver na nini, akasema TRA imesema. Uongo? Kwa sababu alikuwa anataka kupata information fulani kwako, hukumpa hiyo access. Kakutana na messenger pale anafanya fanya shughuli zake, akazungumza naye hivi, akamwambia anachojua yeye. Lakini mtu kama messenger au driver sio authoritative kwenye masuala ya kodi, si ndio? Si ndio jamani? Lakini anaangukia kwake kwa sababu ameshindwa kupata access kwa mtu ambaye ni reputable au trusted source. Umenielewa? Kwa hivyo tuwape nafasi ya kuwapa taarifa ambao ni correct. Na mara nyingi tuna prefer a written statement kwa sababu hata akipotosha unaweza kesho yako ukamwendea kwamba bwana, sikukwambia hivyo, this is what I said.
Na wao wanaogopa mambo ya mahakama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watajitahidi kuwa accurate. Lakini ukizungumza naye verbally kuna chances za kupotosha.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.